Allan Okello Star Boy kwangu kama chuma cha Mjerumani, nilibaki peke yangu kumsimamia kwamba ni mchezaji bora ambaye ametoka ligi moja kwenda ligi nyingine. Kwa watu wa mpira kuna vipindi vya aina mbili, cha muda mfupi na cha muda mrefu kuzoea mazingira husika. Lakini wale wachambuzi wa experience, nilichezaga cha ndimu, si nilichezaga na nini, wakaanza kurusha madongo. Leo hii wanakula matapishi yao. Allan Okello ni burudani ya Tanzania. Allan Okello ni burudani ya Afrika Mashariki na Kati, ima unataka au hautaki. Anachokifanya Allan Okello anathibitisha kwamba mpira ni science, hatumii nguvu sana, ila maarifa ni makubwa sana. Ana kitu cha tofauti. Naendelea kusema Allan Okello kwa ubora wake aliokuwa nao, anaendelea kutoa shamba darasa kwa Anicet Oura, anaendelea kutoa darasa kwa Libasse Gueye, anaendelea kutoa shamba darasa kwa mchezaji ambaye anaongoza kuumiza sana wenzake Ino Loemba. Hana goli mpaka dakika hii ligi kuu kama sitokosea. Hapa ndo muda wa kujifunza. Allan Okello au analitazama goli, kwa nini anafunga yeye mpaka dakika hii ana goli takribani mchango wake kwenye 10 plus na ameingia robo msimu sasa. Angeanza ligi kuu ingekuwaje? Tungezungumza lugha nyingine. Kwa kwangu mi Allan Okello anazidi kutoa shamba darasa kwa wachezaji wa ligi kuu soka Tanzania, sawa na wale wote ambao wameingia dirisha dogo. Yaani kama kuna mchezaji ameingia dirisha dogo, Mwalimu Nyerere wa wachezaji bora mpaka dakika hii ni Allan Okello. Huo ndio utaratibu. Utaki utakuwa unakosa magoli kila siku hapa. Yes, utaki kujifunza kwa Allan Okello, utakuwa unakosa magoli kila siku hapa. Huo ndio uhalisia. Na ushindi wa Yanga leo hii, taarifa ambazo nimezipata, Simba wamefurahi vibaya mno sana.
Wamefurahishwa na nini sasa kwenye ushindi wa Yanga?
Katika ubingwa wa Yanga mara 4 mfululizo, Simba ilihusika 80% Yanga kuwa bingwa, na ndio maana ikashindwa kuifunga. Na hata katika ushindani wa msimu huu pia Simba imehusika kwa 65% Yanga kuwa bingwa. Yaani mpaka mazingira ambayo unayaona haya ni kwa sababu ya Simba.
Maanake Yanga ni bingwa mpaka sasa hivi kwa kauli yako.
Sasa kama utapinga ni wewe kwa ufahamu wako, lakini kiuhalisia timu ambayo imekuzidi gepu la alama 5 umeamua kuifuata huko huko iliko na umefeli, haiwezekani. Kwa uharaka uharaka sasa hivi Yanga ni bingwa ligi kuu. Wewe unataka tuseme KMC au Simba?
Hapana, maanake gap la alama 5 nasema kwenye mpira linawezekana. Mechi zimesalia takriban 8.
Ninawakumbusha, sikatai, naomba nirudie kwa kusema ushindani katika ligi kuu ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Wanayanga hakuna kitu ambacho hawatakiwi kuwa nacho cha kuja kiwanjani na matokeo mfukoni. Wanapaswa kujiandaa sana na kuwaombea dua. Unajua kuna dhana ambayo ipo waliodanganywa wana Simba wakiamini kwamba Yanga kuwa bingwa mara 4 mfululizo ni kama wao walikuwa wanaonewa. Hapana, na hao ni wachambuzi wapewa payroll walikuwa wanawadanganya. Hebu tuvute picha sasa hivi, Yanga ambayo inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, wachezaji ambao walikuwepo Yanga Africans mara 4 mfululizo, Simba hajawahi kuwa nao. Unabisha nakupa takwimu, amekuja hapa Tuisila Kisinda na fainali ya Confederation Africa na Mukoko, si ndio? Alikuja Fiston Kalala Mayele, Jesus Moloko kina Yani Kibangala, wana fainali zao likotoka huko. Na kuuliza wewe hapa, Kagera amekuja hapa na fainali ngapi alikotoka? Fainali za uchochoroni Kenya huko. Unaelewa vizuri? Ligi ya kawaida mno. Na ndio maana mimi nilikuwa nawaambia mapema watu wa Simba, Simba ilikuwa inachukua ubingwa katika ligi ambayo ilikuwa iko mbovu, sio ya ushindani. Unaelewa vizuri?
Ni ligi dhaifu.
Ligi ilikuwa ni dhaifu. Simba inachukua ubingwa, Yanga inatembeza bakuli. Yanga inachukua ubingwa, Mo yupo anasusa, anarudi kazima simu Dubai, anarudi hivyo. Unaelewa vizuri? Lakini ambacho amekifanya Yanga ni kuleta quality ya wachezaji.
Lakini Yanga sio ligi. Yanga sio ligi.
Nisikilize, ligi nachomaanisha ni kwamba hii Yanga inachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Tanzania imekuja kanuni ya kusajili wachezaji wa kigeni 12. Simba inachukua ubingwa, mdhamini wa matangazo hakuweka pesa kama hii, uongo kweli? Sasa kumbe nini? Simba inachukua ubingwa, hata TBC walikuwa hawajadhamini mashindano ya ligi kuu, uongo kweli? Bilioni 10 ameweka, unajua hicho kitu. Asa ameweka bilioni 200 na ushe.
Waliweka kipindi cha Simba. Maana yake nini? Hawa walikuja kuboost ligi kuwa na ushindani. Leo ukiangalia yuko mchezaji atatoka TRA anakwenda kucheza Simba, Yanga anacheza. Yuko mchezaji atatoka Singida Black Stars, Simba anacheza. Uhakika. Uongo kweli? Nakuuliza wewe, miaka ambayo Simba anachukua ubingwa, ulikuwa na ubavu wa kumchukua mchezaji kwenye ligi ya ushindani aje acheze Yanga? Naangalia huko. Nipe majibu eh?
Kwa Amerika.
Amerika kuvuta bangi alikuwa anafanya nini? Letee maswali nawasikiliza. Letee maswali.
Performance ya timu ya Coastal Union, Ally Kamwe alisema ni kama kadabi kadogo hivi.
Yeah. Yeah.
Vipi namna ambavyo Coastal wametoa ushindani labda kwa Young Africans?
Unajua Yanga ikishinda goli nyingi kama hivi, kesi utazisikia. Lakini in short niseme Coast wamecheza vizuri na makosa wameyafanya mengi. Bahati mbaya sana naweza nikasema kwamba Yanga ni kama haikuwa na siku nzuri kazini sana kivile, lakini ushindani ambao umeonyesha Coast sio ushindani ambao kwa